Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, umri unajalisha katika wagombea?
Wagombea.
Wagombea kwa mfano wagombea urais,
Maana ulisema wagombea, mimi nikaa nakungojea wagombea.
ndio ukafikiri wanaogombana, wagombea urais.
Mhm.
Sasa tukiangalia kwa mwaka huu wa 2015 Tanzania imeshuhudia tukio ambalo ni la ajabu sana, ambayo haijawahi kutokea tangu nchi hiyo ya kidemokrasia. Kumekuwa na wagombea wengi sana kutoka chama tawala ambao wanataka kuwania urais, na vyama vingine vile vyama vya kisiasa vikaamua kusema kwamba vitamteua mmoja, mgombea mmoja tu ambaye yeye ndo atakayetangaza nia. Sasa atakayegombea watamchagua mmoja tu, watamteua mmoja.
Atakaye watamteua.
Sasa nyinyi kama nyinyi hapa mnaona kwamba kwa mtazamo wenu hii inaashiria nini?
Kwa mtazamo ni kwamba chama tawala ni kwamba wao wanajiamini sana kwamba mtu akishapatikana katika chama chao basi akiingia katika kinyang'anyiro kile chenyewe cha urais wanajiamini kwamba wao ni rahisi sana kupita.
Kuhusu utitiri wa CCM kwa wengi, mimi nafikiri ni kampeni. Wao wanatumia staili ya kampeni, sababu kila siku nasikia CCM, kila siku nasikia CCM. Kwa hiyo watu masikio wanazoea rais wa CCM. Kwa hiyo ni njia ya kampeni. Vyama vya upinzani havitahadharishwa, wajiangalie sana na hili.
Lakini wapinzani pia wanaona ikiwa watakuwa wengi zaidi, basi wanatoa mwanya kwa hawa chama tawala kuendelea. Bora na wao watoe mmoja, ili kama kuna walioelewa upinzani zaidi Tanzania, basi wataungana na yule mtu mmoja.
Tunateremsha abiria, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida, usitoke hapo. Tumerudi baada ya kuteremsha abiria na mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa tulipata mtazamo kwa bwana mkubwa pale. Nani ana mtazamo tofauti?
Mimi kwanza kuhusu umri, umri lazima uanzie miaka 40.
Kwa nini unasema 40?
Kwa nini umeenda huko mapema?
Kwa sababu gani? Akili ya mwanadamu kuanzia miaka 40 imekomaa, anajua maamuzi yake anayofanya anakuwa yapo sahihi.
Kwa hiyo hata katika maamuzi unakuwa na busara zaidi ukiwa na umri mkubwa kuliko ukiwa na umri mdogo.
Lakini ukumbuke kwamba katiba haijazungumzia kuhusu umri kuanzia, yani imezungumzia kwamba ni miaka 40, lakini haijazungumzia kwamba kutoka hapo 40 mpaka labda 300 au 600 au laki, haijasema kitu hapo.
Mm.
Sasa nyinyi mnazungumziaje kuhusu hilo? Mwisho iwe ngapi kwa mtazamo wenu, labda kutoka 40 kwenda juu?
Mtu nani akili inapotea kuanzia miaka 55, 60 na kuendelea.
Mimi nafikiri kaka amechemka.
Eh.
Miaka 55 akili haianze kupotea, ndio akili imekomaa vizuri sana.
Mm.
Labda tuangalie wigo, miaka mingapi mtu labda anaanza kupoteza nini, unasema fahamu, yani network, sio kufa fahamu ya kufa network. Labda tuchukulie rais, mimi napendekeza awe mpaka 80 bado anafanya kazi kama yupo katika afya nzuri, hana matatizo mpaka miaka 80 anajifahamu na anakuwa na maamuzi alikuwa mazuri.
Mm. Mm. Yes.
Nasema babu anakuwa na hekima kuliko mtoto.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa hiyo 80, ndio maana hata spidi ya magari ikaambiwa mwisho 80, kumbe na wewe umelenga hapo hapo
Kwa mfano rais, ukimchagua mtoto ambaye mwenye umri mdogo, huyu atakuwa na kazi kubwa ya ziada. Kwa sababu gani? Yeye ameanza shule, amemaliza shule ya msingi, amekwenda sekondari, amekwenda high school, ametoka amekwenda chuo kikuu, amepata labda elimu yake degree. Akitoka na huko unakuja kumpa urais moja kwa moja. Huyu mtu kusema kweli atakuwa na matatizo kidogo katika uendeshaji wake wa kazi, kwa sababu inatakiwa umemaliza elimu ya juu labda degree, inatakiwa upate kazi, ukae na familia, ukae na jamii, upate elimu naye ya jamii inaishi vipi.
kama matatizo
Lakini mzee, siku hizi mzee watu wanamaliza degree zao miaka 23, 24, unaona eh? Kwa hiyo labda baada ya miaka 24, 25 wanakuwa na muda mrefu, ndio kama kaka alikuwa anasema hapa, kukaa na watu, kukaa katika nafasi tofauti katika
wa kukaa na watu.
Ndio ukae na watu katika nafasi tofauti, uwajue watu wanaishi vipi, kwa sababu utapokuwa rais, wezi rais wao ni wewe, wahuni rais wao ni wewe, mashehe rais wao ni wewe, mapadiri rais wao ni wewe, watu wa jamii zote katika nchi yako wewe ndio rais wao. Sasa kinapotokea kitu Hekima ya ile kitu ushakuwa nayo katika kichwa chako. Kwa hiyo maamuzi yako yatakuwa maamuzi sio ya kuumiza, ni maamuzi ambaye ya haki.
Kwa hiyo tukichukua umri mdogo kuna madhara makubwa, bado yale yale mambo ya chuo tu akaja kutuletea. Mambo ya chuo vile vile anajulikana pamoja atafuta elimu, lakini kuna mambo ya utoto kule. Bado hajajua kupambanua mambo mengi sana. Kila anapokomaa miaka 40, 45, 50, 55, 60, kuna mambo mengi naye atakuwa amejifunza huko nyuma.
Mtu akichaguliwa kuwa rais, kwa mfano, labda tuchague mtu ana umri wa miaka 32 au 33, tunampa kipindi cha miaka 10 atawale. Akifika 42 anastaafu. Ile nafasi aliyoshika ilikuwa ni kubwa sana. Sasa akisha staafu, mtu wa miaka 42 ni kijana bado, atafanya kazi gani? Atarudi nyumbani kwake kupumzika na familia? Ndio maana kwa mfano nchi kama Kongo walikuwa na rais kijana, baadaye anaanza kutamani kuongeza muda kwa sababu anajiona bado ana nguvu za kufanya kazi. Sasa ndio maana mi naona bora rais agombee akiwa na umri mkubwa, ili akistaafu aende kupumzika. Kwa mfano kina marais wetu wa Tanzania, kina Mheshimiwa Mkapa, Mwinyi, Kikwete, akistaafu umri wake unakuwa umeshaenda.
Na imani kwamba kitu chochote ambacho kinakuwa na madhara lazima kina faida kidogo.
Yeah.
Sasa faida zipi pia zinaweza kupatikana kwa kumchagua rais mwenye umri mdogo?
Faida zitakuwepo sababu yeye atakuwa kijana bado, atakuwa mwepesi, atakuwa anatembelea sehemu nyingi ambazo mtu mzima anaweza akashindwa kwenda. Kwa hiyo atakuwa na changamoto kule alikotoka shuleni, bado na changamoto zile zile. Kwa hiyo atakuwa anahamasika hasa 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 katika nyanja labda ya elimu nafikiria, sababu yeye atakuwa bado mchanga.
Natamani gari yetu ipite pahala kwenye mabonde hivi na milima.
Kwa nini ili iweje Masai?
Si hii kitu ambayo tunaenda kutazama sasa hivi.
Mhm.
Tunaenda kutazama ile muziki ya P the MC ili tujikute tunacheza wenyewe automatic tu.
Aha.
Twende kwa pamoja tukamtazame P the MC.
Yeah. P the MC. Yeah, ndani ya Minibuzz. Yeah. Inapaswa kufahamika kuwa rais ni kiongozi wa taifa. Muda unapofika wa uchaguzi kufanyika, wananchi wanatakiwa wamchague kwa uhakika, si swala la mchezo. Kwenye uchaguzi wa urais kuna haja ya umri kwa kigezo, ili mambo yafanyike chini ya watu wenye upeo, maana swala nyeti tena ni swala la maendeleo. Tusije kujiingiza kwenye moto kwa kufanya maamuzi ya kitoto, taifa likazama kwenye msoto, tuanze kujidanganya ya kwamba ndo changamoto.
Tunaweza mtazama P the MC na naona watu mnafurahi mpaka wengine pale mnatupatupa mateke kama mnacheza mpira.
We?
Umeona wale? Sasa mada yetu inaendelea kama kawaida.
Sidhani kama taifa letu jinsi lilivyo sasa hivi na namna ambavyo siasa zinavyoendeshwa, yani zinaendeshwa ile, yani kwa maneno zaidi, yani vitendo vinakuwa hamna, yani kama vile enzi hizo za mzee wetu, sijui kuna nini huko imetokea, au watu wameangalia kwenye TV tu, kumbe tutapeana taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba yani yale mazingira ya kufichana fichana bila kupeana uwazi hayatakuwepo kwa mtu kama kijana.
Uongozi haujaribiwi. Yakiharibika ndani ya miaka 5 utasema huyu sio rais,
Kuya recover itakuwa ngumu sana.
itakuwa ngumu kumtafuta mwingine. Si umesema unajaribu? Uongozi kwa kweli haujaribiwi. Tuangalie tu ni nani na umri gani anaweza akakaa akatuongoza. Ni miaka hiyo 40 kama alivyosema dada yangu. At least akisema rais anastaafu anapumzika, ataangalia mambo mengine, lakini sio kijana. Matokeo yake bado atakuwa anaoloa madaraka. Na sheria yetu na kanuni yetu inasema miaka 10 ni basi. Wewe unatamani umuendeleze, utamuendeleza kivipi? Atatoka pale mara atataka madaraka na awe mbunge, akatalikuwa rais wako atakuwa mbunge. Mara atakwenda kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nini sasa?
Atakuwa amepunguza kiwango.
Mimi binafsi bwana, Watanzania tunafanya makosa kila kunakokucha. Umeelewa? Na hata marais wanaoingia madarakani sidhani kama wanatimiza vile ambavyo sisi wananchi tunahitaji. Umeona? Kwa hiyo ukisema kwamba rais atakayeingia atafanya makosa, tutafanyaje, lakini tunatakiwa tujiulize, au marais toka nchi inapata uhuru mpaka leo hii waliokosewa ni wangapi?
Na waliopatia ni wangapi? Lakini ukija kuchunguza utakuta kwamba kila mwananchi sasa hivi analia. Umeona?
Hiyo inatokana na nini sasa?
Umeona? Mimi kwa upande wangu nafikiri ni hapo haijalishi kwamba huyu mtu alikuwa ana umri mkubwa ana nini, kwa sababu wenye umri mkubwa ndio wao tunaona kila siku na ndio ambao taifa letu jinsi lilivyo sasa hivi, kila mtu atakayemuuliza atakwambia hali ngumu. Umeona? Kwa hiyo sasa tunakosea na bado tutaendelea kukosea. Lakini unapofika wakati wa kumpa rais kijana apewe nafasi. Kwani wazee wangapi wameshatawala nchi? Tuko wapi mpaka leo hii? Kwa sababu hata Mwalimu Nyerere mwenyewe wakati anaingia madarakani alikuwa kwanza anaingia katika uongozi kwa kijana. Na wazee wengi walikuwepo, mbona alikuwa anampisha? Anakwenda yeye kama kijana.
Hapa ni issue ni umri ama issue kuwa na uwezo wa kutawala. Kwa sababu kuna tofauti hapa.
Sasa
Sasa kati ya Mwalimu Nyerere, Nelson Mandela, Gandhi, kuna tofauti.
Mugabe.
Na hata kina Kwame Nkrumah pia.
Kuna tofauti.
Lakini kitu kimoja tu.
Kwa hiyo hapa ni issue kwamba kukomaa kwa sababu unaweza kuwa na umri wa miaka 40 lakini usio na uwezo.
Sawa, Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ndio hicho
Ngoja sasa. Mimi nasema kitu kimoja. Issue ya umri iko sawa. Ya umri wa miaka 40 iko sawa. Lakini swala la hekima na busara pia wakati mwingine huwa haviangalii umri. Inaangalia ni upeo wa kuweza kuongoza.
Unaona vile watu ambavyo wanazungumza, lakini mimi bwana inanichanganya hii. Mwingine anasema umri inafaa kufuatilia, mwingine anasema umri haifai kufuatilia, mwingine anasema kiongozi ni busara zake tu, akuwe mzalendo.
Masai watakuchanganyaje wakati ni mitazamo yao?
Haya sasa tupate na mitazamo ya wale ambao hawakuwa hapa leo. Waingie tu kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale. Unaingia Facebook unaandika Minibuzz Tanzania, utapata ukurasa wetu. Utatoa hoja yako pale na utaona ramani yetu kesho tunaanzia wapi kwenda wapi, ili na wewe ukasimame kwenye kituo ya mabasi pale upande na wewe uwe mmoja wapo.
Kweli kabisa Masai. Na kwa wale ambao wangetaka kujua mada ya kesho inasemaje, twendeni kwenye bus box.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema toka uhuru hadi sasa kuna maendeleo gani unayojivunia kutoka katika uongozi wa awamu zote nne? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Amani tu na utulivu.
Maisha bora kwa kila Mtanzania. Naona maisha yenyewe kila siku ni haya tunayoishi.
Mimi sasa nilichoona kichoongezeka ni barabara.
Kitu ambacho mpaka sasa hivi yani sina amani nacho wala furaha kuhusu elimu.
Barabara tumeziona, kwa mfano njia yao hii ya kusini ilikuwa inasumbua sana, lakini awamu ya tatu ile ya Bwana Benjamin William Mkapa alijitahidi akarekebisha barabara ikakaa sawa. Sasa hivi watu wanasafiri siku moja tu.
Baada ya hiyo bus post, Masai, kitu gani kinaendelea?
Naendelea tena kusisitiza, nasemaje? Kwa wale ambao mnataka kututazama sisi kwenye mitandao ya jamii, Facebook unaandika Minibuzz Tanzania unatupata, na ukienda kwenye YouTube ukitaka kutazama kipindi yetu unaandika Minibuzz Tanzania utapata pale, unatazama kipindi bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema
Minibuzz toa hoja.